Kikao cha jana ni kwamba shirika la ndege limekubali kutoa nafasi kwa wasafirishaji wa bidhaa za nyama, madini na wachakataji wa minofu ya samaki kwa ajili ya masoko yao ya nchi za Ulaya ambao kwa sasa wanaendelea kutumia airport ya Uganda na Kenya. Kwa hiyo baada ya makubaliano ya jana ikaonekana kwamba tukutane na mamlaka ya viwanja vya ndege ili na wao waweze kupokea uamuzi huu, lakini pia kufanya marekebisho madogo ya sehemu ya kupakia mizigo hiyo. Kwa hiyo baada ya kikao chetu tumekubaliana kwa umuhimu wa jambo hili. Niwashukuru kwa utayari wenu na mmetuhakikishia kwanza kwamba kuanzia tarehe 18 mwezi huu na leo ni tarehe 12 mtatuma timu ya wataalamu kuja Mwanza kwa haraka kuja kufanya tathmini ya marekebisho madogo yanayotakiwa baada ya ATC kukubali, ili mfanye marekebisho hayo, na tumekubaliana kwa unyeti na uharaka wa jambo hili. Mtafanya tathmini ndani ya wiki 2, siku 14, na baada ya hapo tuone gharama za marekebisho hayo. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa na tumefurahi kwamba maamuzi tuliyofanya jana na shirika la ndege tumeenda na kasi ile ile ya kuona kwamba sehemu ya kusafirishia hiyo mizigo inarekebishwa na kukidhi vigezo vya wazalishaji na wasafirishaji, basi tukiamini kwamba wakati wowote baada ya marekebisho hayo tutatangaza rasmi kuanza usafirishaji wa minofu na mazao mengine kupitia katika uwanja wa ndege wa Mwanza. Kwa hiyo hilo niwashukuru sana na ni matumaini yetu kwamba mtafanya kama ambavyo tumekubaliana ili tuweze kufanya haraka utekelezaji huo. La pili, kikao hiki pia kimepokea taarifa ya kuanza kwa ujenzi wa jengo la abiria la kisasa katika uwanja wa ndege wa Mwanza. Tumepokea michoro, tumeona mipango na tumesikia ratiba ya ujenzi kwamba kuanzia mwezi wa pili mkandarasi atakabidhiwa saiti kwa ajili ya kuanza ujenzi wa jengo la abiria, jengo ambalo litakidhi vigezo vya kimataifa, lakini pia litaondoa adha na kero zilizopo sasa la jengo la abiria lililopo sasa. Kwa hiyo tumeona michoro ni mizuri na maboresho yaliyofanywa tumeridhika nayo. Kwa hiyo nalo tutawaomba kwamba mkandarasi aje asaini mkataba huo katika mkoa wa Mwanza Airport, tufanye hafla hiyo na mwezi Februari aanze kazi ya kujenga jengo hilo. Lakini lingine katika kikao hiki tumetoa taarifa ya namna tunavyoshughulikia mgogoro wa wavamizi wa uwanja wa ndege, kwamba serikali mkoa wa Mwanza imetekeleza agizo la Baraza la Mawaziri la kuhakikisha kwamba mgogoro wa Mwanza wavamizi wale inapatiwa ufumbuzi. Tumekabidhi taarifa ya kuwabaini wavamizi wote waliovamia katika uwanja huo, lakini pia na mapendekezo ya namna ambavyo wavamizi hao wanapaswa kuondoka katika eneo hilo. Lakini pia tumepokea taarifa ya mpango wa upanuzi wa uwanja, na sisi kama swala la wavamizi litakuwa tumeshalimaliza, kwa hiyo tuhakikishie mtakuwa mmepata nafasi ya nyinyi kufanya shughuli zenu ambazo zinaenda sambamba, ujenzi wa mpango wa bajeti unaokuja, upanuzi wa uwanja na jengo lingine kubwa la abiria. Kwa hiyo kikao chetu Kimekuwa ni kikao kizuri, tumeelewa mipango ya mamlaka ya viwanja vya ndege, lakini utekelezaji tumekubaliana kutokana na unyeti wa suala hili, basi mamlaka ya viwanja vya ndege ishirikiane na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kila hatua, tuwe na uelewa wa pamoja katika kila jambo linalofanyika.